Huyu naye yuko kule ambako tunasema kuna Men's Conference. Hapa wanaume wameamua hata nao watakuwa na siku yao. Kama akina dada wana siku yao, hata wao wako na siku yao. Frida Mwaka, hapa wanaume wanasema nini?
Malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje kijana mwenzio. Ai jamani, ngoja nikwambie, leo ni ile siku ya mapenzi tarehe 14, na bila shaka Mwitiriri ukiwa studioni pamoja na Wakenya wenzangu, ni kwamba kwa muda Wakenya wamekuwa wakisikia kuna Men's Conference, lakini wanafikiria kwamba ni mzaha. Lakini hapa nilipo, nipo katika mkahawa wa Carnival, na kama unavyoona mandhari ya nyuma hapa, testing zinaendelea, wanajaribu kuangalia kama bendi itakuwa sawa. Mpiga picha wangu akiweza kutembea na mimi, ni kwamba tayari mapambo yashaekwa hapa, kwani wanaume wameamua kwamba mwaka 2023 watakuwa hapa kuzungumzia mambo mawili matatu kuhusiana na mapenzi. Wanaume wanasema jamani, wamechoshwa, wanawake tunawapatia pressure, tunawapatia stress. Wengi wanasema jamani, tunawafukuza hata nyumbani, tunaitisha zawadi nyingi. Lakini kwa sasa niruhusu tu niweze kuzungumza na baadhi ya wanaume, na mmoja hapa ni Khalid, ametoka Chiromo, hospitali ya Chiromo. Khalid, mambo vipi? Unajihisi vipi? Leo ni siku yenu, unajua ni siku yetu, lakini leo mnasema kwamba ni siku yenu, tutarajie nini?
Salama sana, natumai uko salama pia. I think what you're expecting today is a conversation. We normalize conversations about men's mental health, all right? And just venye tunajihisi kama wanaume. I think kuna venye boy child amekuwa neglected for a long time, so they're not taught how to express their feelings and emotions. So through this, I think we can be able to open an avenue for so many people out there who would like to speak out about how they feel as a man and how they relate kama mwanaume.
Sasa nyinyi umesema kwamba wanaume hatuwasikii, mnataka kusikika, mnataka nini haswa? Huwa mnasema kwamba sisi ndio tunaitisha maua, nyinyi hamuletewi maua. Leo ni kitu gani ambacho kitazungumziwa hapa?
Let's just be very honest with each other. The pressure is a lot being a man. Yeah. So of course the expectations is very high. As a man, you're expected to always provide for the family. So wewe ndo ule front runner, si ndio? Lakini when will a man be a spectator? Right? When will a man also receive the love and the care that we give out? Okay. So here we are not going to say, oh, men deserve a special kind of love. Hapana. What we are trying to say is men also deserve love. As women also deserve love.
Haya, hatimaye jamani, wanaume wameweza kuzungumza. Kama umeweza kusikia mtazamaji wangu, ni kwamba hii leo tutakuwa tunazungumza kwa kina kuhusiana na afya ya akili haswa kwa wanaume, na pia najua unajiuliza tunatarajia kina nani hapa. Tutakuwa na wafawidhi Dr. Ofweneke pamoja na mwanahabari Shaffie Weru, lakini kumbuka kongamano hili limeweza kuandaliwa na mwanahabari Stephen Letoo ambaye anasema yeye ndio mwenyekiti wa Men's Conference, na kwa sasa si mambo mengi ambayo yanaendelea, ni maandalizi yanaendelea upande wa kule kama unavyoona, mziki unawekwa tayari, DJ atakuwepo hapa, mahali pa kukalia tayari pashaandaliwa, kutakuwa na maandalizi ya chakula, kutakuwa na maandalizi ya vinywaji, lakini cha msingi kabisa hapa wanaume watakuwa wanakongamana ili kuzungumza. Kuna jamaa fulani namuona ametinga suti, ni kama amefika mapema, ndo huyu anaendelea kupiga picha. Kaka, kama unaweza zungumza nasi. Ehe, leo wanaume wanajitokeza jamani, zungumza nasi, tuambie. Suti nayo imeenda kwa fundi kabisa, tayari kwa Men's Conference.
Asante Frida. Good afternoon.
Good afternoon, tuambie mengi.
How are you?
I'm good. So mnataka nini?
I think it's a chance for us men to talk about things that are affecting men by men with men. Valentine siku mingi imekuwa siku ambayo ni ya wanawake, tunapeleka maua, tunapeleka kwenye date, vitu vingi, lakini I think leo ni siku ambayo tunaongelea wanaume. Na kwa sababu pia wewe ni mwanahabari, mnapata habari nyingi ambazo unasikia mwanamume aliua familia yake ama alipiga watoto ama alijiua mwenyewe. So there are a lot of mental challenges that are here, na nadhani umeongea na Halifa hapa ambaye anatoka Chiromo, who are one of the biggest sponsors of this event. I think mostly tutaongelea maneno ya finances, tutaongelea mental health na pia tutaongelea maneno ya family law.
Yes.
Na tunaweza sema labda huo ni mwamko mpya kwa wanaume, kwa sababu wanaume kwa miaka na mikaka wamekuwa hawazungumzi, wanajiwekea mambo mengi kwenye roho.
Kabisa, kabisa, definitely. I think wakati huu pia wanaume tunataka pia turudi pale ambapo tulikuwa.
Na mnaona kwamba sisi wanawake tutasikia leo, tutawanunulia maua, tutawatreat, ama miaka inayokuja?
Tunasema safari inaanza na hatua moja. So hii ndio hatua ya kwanza. Maybe in the next 5 years, Frida, utatununulia maua. Asante.
Na bila shaka mtazamaji, natumai umeweza kusikia hapo kutoka kwa wanaume. Nikikurudisha kwako Mwitiriri studioni, nikikujuza kwamba nimethibitisha mimi mwenyewe kama mwanahabari, mimi kama Frida Mwaka, kwamba Men's Conference ipo, ikiwa kwamba hii ndio ya kwanza kabisa, na wageni mashuhuri ambao wanatarajiwa kufika hapa ni wengi zaidi. Kuna hospitali ya Chiromo, AR Insurance wako hapa, tutakuwa na Dr. Ofweneke, Shaffie Weru mwenyewe atakuwa hapa. Na kama uko pale nje, wewe ni mwanaume jamani, unajihisi kana kwamba husikiki, ama unataka pia wewe uandaliwe maua, upikiwe vizuri, upelekwe date na kina Kichuna, kuja hapa Carnivore katika Men's Conference. Mimi sina la ziada, langu ni jicho tu, nitakuwa napiga piga macho kuangazia ni kina nani watakaofika hapa, lakini kiukweli mapenzi yamenoga, ndiposa wanaume mwaka 2023 wamejitolea mhanga na wakasema kwamba watazungumza. Sina la ziada, niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika.
Frida Mwaka sijui alienda kufanya nini kwa wanaume wenzetu. Hapo umesikia huyo mwanaume amesema kwamba hiki kikosi ni cha wanaume kwa wanaume, wanaume wanazungumza. Frida, wafanya nini kule kwa wanaume jamani?
Na Mwitiriri, umezungumza nami?
Tuendelee sababu hata kusikia hautasikia maswala ya wanaume kwa siku ya leo. Shukran sana Frida Mwaka kutoka eneo la Carnivore hapa jijini Nairobi. Tunakushukuru sana sababu ulijitolea mhanga kwenda mahali ambako wanaume wamejaa pamoja.